The playlist.
Lady JAYDEE, Malkia wa Bongo Flava, uko poa?
Poa kabisa.
Freshi?
Shwari.
Barida eh?
Poa poa.
Sawa, umesikia Kadi na Rose ilifanyika kitambo kidogo, Bongo Records na FID Q. FID Q ana rap, we unaimba. Wakati huo ndo tayari Lady JAYDEE, Komando ilivyotoka machozi ume blow up. Haraka haraka kichwani kitu gani ambacho ulikuwa unakumbuka kwenye Kadi na Rose?
Kwenye kurekodi?
Yes.
Haikuwa kazi ngumu sana kwa sababu mtu anapokuwa yeye ameshaandika verse zake na amerap, kufanya chorus sio kitu ambacho ni kigumu sana. Alafu hii chorus yenyewe ni FID Q alitengeneza.
Yeah. O, ni FID Q ndo aliandika hivyo. Kwa hiyo kaja ukaitekeleza tu kuingizia sauti kuliko kutunga.
Inakuwa ni kazi rahisi zaidi.
Okay, sawa. Na Rosella imesikika hapa, hii ndo ngoma ambayo ilitoka baada ya album ilitoka kuintroduce album.
Yes.
Yes. Na yenyewe vibe yake umekumbuka nini? Kipindi hicho ndo album ya 7 ya Woman inatoka
Verse ya kwanza waliandika wenyewe H ART the Band, na chorus tukashirikiana tukaandika wote wawili.
wa Kenya. Oh yeah.
Sehemu aliyoimba Mordecai aliandika yeye, na sehemu nilizoimba mimi nikaandika mimi, na verse yangu pia nikaandika mimi.
No yeah. Oh, verses umeandika wewe. Chorus mkashirikiana na nini?
Tumeshirikiana.
Sawa.
Mara nyingi kila mnapokuwa mnafanya wimbo pamoja, kila mtu akiandika sehemu zake anakuwa comfortable zaidi.
Kwenye kuzifanya kwa sababu hisia na mikato na jinsi atakavyopanda na kushuka.
Yeah.
Sawa. Last time wakati tunafanya the playlist uliniambia kwenye album yako kutakuwa kuna wasanii wa Afrika na ulisema utaiweka siri mpaka siku ambapo album itakuja kutoka. Mojawapo ndio ilikuwa ni hawa jamaa.
Yeah, album iko YouTube na iko inapatikana mkito.com na inapatikana Boomplay Music.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia album utaona wasanii waliomo humo ndani.
Mule ndani ya. Sawa. Sasa hivi katika leo utakuwa unabonyeza ngoma 5, lakini mostly tunazungumzia project yako mpya I Miss You, na nadhani baada ya album hii ndio imefuata. Hapa katikati tena baada ya album kulikuwa hakuna chochote. So I Miss You imekuwa ni project yako ambayo umekuja nayo this time. Na nimeisikiliza na washikaji na wenyewe wataenda kuisikiliza. Kwa hiyo inabidi kwanza ui bless I Miss You tuisikie, ili sasa tukapoanza kuzungumza na watu wenyewe wanajua tunazungumza nini. Sawa.
Okay, kwa hiyo nifanye kama mtangazaji au
Ndio unaibless sasa kama mtangazaji. Ulikuwa unatangaza zamani pia.
Nimesahau ndugu yangu muda.
Long time, way back. Yeah.
Okay, wapenzi wasikilizaji wa Times FM, the playlist hii hapa I Miss You ya Lady JAYDEE.
Ngoma inahusiana na nini tena?
I miss you.
Hivyo tu imeisha. Katika hii hapa ngoma, verse ya kwanza wakati inaanza, umerudi ile style yako ya long time ile ya kuchana chana hivi, una rap this time hapa, umetukumbusha JIDE yule wa long time ambaye alikuwa ana rap. Sawa. Na maswali mawili hapo. Moja, kwa nini umeamua kurudia hiyo style ya kurap? Na pili, ni One the Incredible kwa sababu nimeona umempa credit ndio yeye ambaye ameshiriki katika kuandika hiyo verse.
Ya sababu ya kufanya rap ni kwa sababu huwezi kufanya vitu vile vile kila siku.
Yeah.
Ili watu wakuone ni mpya na wapende kitu kipya, lazima ufanye kitu ambacho ni tofauti na ulichokuwa unakifanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kufanya verse ya rap. Na hiyo verse ameandika One the Incredible. Mi ni mzuri wa kuandika mashairi ya kuimba, lakini kuandika mashairi ya kurap si mkali sana.
Kwa hiyo ilikuwaje, like ilibidi ndo umtafute One the Incredible?
Yeah. Kwa sababu ni mdogo wangu na huwa tunashirikiana kwenye vitu vingi. Kwa hiyo nilimwambia tu kwamba na huu wimbo uko hivi, unaitwa hivi, nikamtumia.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia anisaidie kuandika verse ya rap.
Ya rap. Sawa. Na umetukumbusha JIDE yule. Na pia nimeona katika credit nyingine ambayo umeitoa ni kwa Domokaya. Naye ameshiriki katika kuandika au ameshiriki katika kupiga gita, maana yake najua jamaa pia naye ni mtunzi na pia anapiga vionjo vya muziki kwenye idea.
Ameshiriki kwenye idea, especially ya chorus.
Okay. Kwa hiyo katika chorus ni credit za Domokaya, katika verse ya rap ni One the Incredible.
Domokaya, yeah. One the Incredible, na verse nyingine zilizobaki ni mimi mwenyewe.
Sawa. Oh yeah. Katika hizi picha ambazo zinasambaa ambazo tunaziona ndo picha ambazo zinatoa muonekano wa video
Ndio muonekano wa JD huyu wa I Miss You.
wa I Miss You. Naona pia
Si unajua kila ngoma inakuja na look yake.
na look yake, yes. Naona hata nywele pia zimebadilika na mikato ya namna hiyo.
Ndio.
Okay. Kwa sababu kuna post moja niliona alafu ukamtag at I the director I Candy or I yeah.
I Candy Come. Candice.
Candice, yes. Kwa nikawa najiuliza labda ndo
Ya video nimefanya na Justin Campos na wiki hii tunatarajia kuiachia.
Okay. Ndani ya wiki hii itakuwa imeshatoka.
Yes.
Sawa. Kwa Justin Campus ilibidi usafiri au alivyokuja hapa Tanzania ndio ikafanyika?
Nilienda South Africa.
Ulienda South Africa. I like that. Yes, back again kwenye show la Kibao The Playlist na Malkia Bongo Flava Lady JAYDEE. Nimependa ulivyozungumzia kuja na muonekano mpya na mabadiliko na nini. Last time wakati umekuja hapa ulikuta rangi tofauti, ilikuwa ya orange kipindi kile, na sasa hivi kuna logo mpya, unanipata, tumekuja na rangi ya purple.
Muda.
Pia Times FM na yenyewe imekuja na muonekano mpya.
Umeona?
Imekuja na rangi ya purple, imekuja na logo mpya. Muonekano, asante sana.
Hongereni sana.
Muonekano mpya wa Times FM umeuonaje? Unaufeel aje?
Mzuri. Naona na wenyewe unaendana na mimi.
Unaendana na wewe eh? Sawa, so ngoma ya kwanza ambayo unaibonyeza sasa hivi ni ngoma gani na kwa nini?
Okay, mtiririko ni kwamba namba 1 au ni vyovyote tu? Namba 1 mpaka 5.
At no particular order.
Ah, okay.
Yeah.
Je sais pas.
Aha.
Celine Dion.
Kwa nini hiyo ngoma?
Naipenda, ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wananivutia. Mi napenda uimbaji wa namna hiyo. Japokuwa miziki mingine tunafanya pia kwa ajili ya biashara. Lakini ukiniuliza aina ya muziki ambao ningependa niimbe, kama ingekuwa ina soko hapa, ni muziki wa aina hiyo.
Wa aina hii. So Celine Dion. Sis, katika wakati nimeona zile promo za I Miss You wakati zinatoka, kuna kama challenge fulani hivi ilikuwa na Iran kwenye page yako ya Instagram, watu sijui wanashinda pesa kama 75,000 hivi na nini. Ile exactly ilikuwa ni nini ile?
Okay, ni kuwashirikisha watu, kuwaweka karibu na msanii wao, na vile vile na wao wapate nafasi ya kuona tuko pamoja. Nilikuwa natoa maswali, mtu ambaye anaweza kujibu anaweza kupata jumla ya pesa taslimu milioni 2 ndio nilikuwa nimepanga kutoa. Kwa hiyo mshindi wa tatu anapata 250,000, mshindi wa pili anapata 750,000 na mshindi wa kwanza anapata 1 million.
Wow. 1 million. Wa milioni 1 nimeona bado. Wa milioni 1 ndio nimeona sasa hivi ndio ipo ambapo watu wanatakiwa wajirecord wakiwa wanaimba I Miss You, then wakutumie kwenye namba 0715 41 26 65, right?
Bado ndio sasa hivi, ehe. Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo wale wa mwanzo tayari.
Wale wa mwanzo tayari nimeshapata washindi, lakini sasa siku ya kukabidhi zawadi nitazikabidhi kwa pamoja.
Okay.
Yaani wote watakuja kwamba huyu ndo mshindi wa tatu, mshindi wa pili, wa kwanza, tunapiga picha pale, celebration kidogo. Yeah.
Sawa. Ulipata response vipi mashabiki? Maana mimi najua una fans wengi sana. Utakumbuka last time ulivyokaa kimya, ulivyokuja kutoa Ndindindi, it was crazy. Those loyal fans umekuwa nao muda mrefu. Pale Mlimani City ulivyofanya show sold out, ilikuwa crazy. Kupost challenge kama ile, najua watu wengi sana walijitokeza. Sasa ulipataje muda wa kwanza kujua huyu ndo mshindi na huyu ndo, kwa sababu ni wengi sana walikuwa wanatamani na no, katika hii ya sasa hivi kama navyosema una mafans wengi na najua wengi wameshiriki.
Kwenye ndindindi au kwenye hii?
Kwa hiyo hata wewe kwako pia ilikuwa ina challenge kuweza kuangalia sasa nani ambaye ndo amefanya vizuri.
Yeah. Sasa kwenye maswali yule ambaye anawahi kujibu, kwa sababu ni kwenye comments.
Okay.
Hata kama mkipatia watu 10, lakini yule ambaye aliwahi kuwa wa kwanza ndio anapata.
Wa kwanza. Okay.
Yeah, sasa hii ya kuimba judge nitakuwa mimi na watu wengine. Kwa hiyo tutaangalia ambaye atakuwa amefanya vizuri kwenye hizo videos.
Kwenye hizo videos. Okay. Na washindi umepanga kukutana nao lini, ku announce lini?
Ehe. Nitakapoisha pata sasa tu huyu mshindi wa milioni 1, hapo hapo tutafanyaje?
Hata
Tutafanya hiyo hafla ya kuwakabidhi zawadi zao.
zawadi zao na nini?
Yeah, lakini ni baada ya pia video kuwa imetoka.
Baada ya video kuwa imetoka. Okay, sawa. Kwa video kumbe itakuja kwanza, alafu ndio itakuja huyo mshindi atatangazwa na wale walioshinda mwanzo wote watakutana, alafu wote watapata kwa pamoja.
Ndio. Ndio, hii homa inabidi iende kwa muda.
Sawa. Haitaki kuzima hivyo hivyo ghafla. Nimeipenda hiyo, sawa. Sasa right about now, ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Okay, ngoma nyingine ni House Call, Shabba Ranks featuring Max Priest.
Oh yeah. Kwa nini?
Naipenda, mi napenda miziki ya kitambo.
Ya kitambo Way back.
So unajua mi mwenyewe mtu wa kitambo.
Way back. Okay, so boys and girls, ladies and gentlemen, enjoy this one, then tunarudi na Malkia Bongo Flava. Nataka nikuhusishe katika topic kubwa ambayo leo inaendelea. Leo ni Septemba 13, ambayo siku ya kifo ilitangazwa kwa kifo cha Tupac Amaru Shakur, moja kati ya rapa mkubwa sana Marekani kuwahi kutokea. Kwa sababu umeniambia ni kitambo kidogo, unaweza kumzungumziaje Tupac?
Namzungumzia kama rapa mkali ambaye aliweza pia kufanya mapinduzi kwenye upande wa muziki wa aina hiyo. Kwa bahati mbaya tu kwamba maisha yake yalikatika Katika umri mdogo na kipindi ambacho watu walikuwa bado wanampenda sana.
Yeah. Yeah. Okay. Ndo
Lakini jambo la kujifunza kwa wasanii ni kwamba tu vitu kama vya ugomvi sio vitu vizuri sana, kwa sababu ya ndio yamepelekea mpaka mambo kama yakatokea.
zinaitwa beef. Yale kutokea. Kwa hiyo wengine wanakuwa na mtazamo wao, wanasema beef ndo zinafanya game inakuwa nzuri, inachangamsha game, ndo pesa inavyoingia na nini.
Inategemea na jinsi hiyo beef mnavyoiweka, kama ni kibiashara, lakini isiwe ile beef sasa ya moyoni mpaka kupelekea kupigana au kusababisha kifo.
Oh yeah. Sawa, hilo ni somo kubwa sana ambalo watu inabidi wawe nalo na walipate, right? Sawa, katika ngoma hii hapa ya I Miss You, ni ngoma ambayo imetoka muda mrefu kidogo mara baada ya kuwa umeshatoa album yako ya Woman. Formation yako ya kutoa mziki inakuwaje?
Kwa mwaka huu sikuwa nataka kukaa sana muda mrefu, kwa sababu niliwaahidi pia kila baada angalau ya miezi mitatu nitakuwa nafanya nini, natoa nyimbo.
Yeah.
Na nilifuatisha hivyo. Sasa mara ya mwisho nilivyotoa album ya Woman ilikuwa ni March na hii ni September.
Yeah, March. September.
Kwa hiyo ni miezi 6 tayari, lakini siwezi kuona kama ni miezi 6 kwa sababu kwenye album kuna nyimbo zaidi ya 10.
Miezi 6, yeah. Nyingi sana. Yeah.
Kwa hiyo miezi mingine ambayo nilikuwa kimya ni kuwapa nafasi waweze kusikiliza hizo nyimbo nyingine ambazo pia ziko kwenye album.
Okay. Kwa hiyo ndio maana kumbe imekaa hivyo. Lakini formation yako wewe generally kutoa mziki inakuwa ndio hiyo miezi 6 au inakuwaje?
Yaani huwa sina utaratibu. Ni pale tu ambapo ni pale ambapo nakuwa na wimbo mzuri natoa.
Hamna formation maalum.
Kama sina feeling naweza nikakaa tu miaka mingi bila kutoa nyimbo. Kwa sababu kuandika mziki mzuri napo panataka nafasi na muda. Huwezi kuandika mziki mzuri kila siku. Au unahitaji pia ushirikishe watu wengine ideas zikiwa zimekuishia.
Yeah.
Otherwise utakuwa tu unatoa toa tu. Ili mradi inakuwa tu ni bubble gums.
Inakuwa sasa sio mziki mzuri. Inabidi uandalie. Bubble gums, eh?
The playlist.